Nimekuja kuzungumza na wewe mwanaume ambaye unapitia changamoto nyingi sana kwenye mfumo wako wa uzazi. Yes, nimekaa kwenye gari hapa lakini nikawia kuzungumza na mwanaume ambaye umepitia kujichua na unakosa hamu ya tendo la ndoa, uume unazidi kuwa mdogo, unashindwa kumridhisha mke wako, na wakati mwingine pia umekata tamaa, umekimbilia kutumia madawa, umekimbilia kutumia mitishamba, dawa za Kimasai ambazo asilimia kubwa hazitaenda kukusaidia, zitakwenda kuboost tu kwa muda, baadaye ile hali itarudi hivyo hivyo. Na wakati mwingine pia unashangaa unashindwa kumpa mwanamke ujauzito. Wakati mwingine pia uume wako unazidi kuwa mdogo, au kufanya tendo la ndoa uume wako unajikunja kama utambi, kwa hautaweza kufikisha mpenzi wako kileleni zaidi ya kuishia njiani na yeye kuhitaji wewe una nguvu pia. Lakini wapo ambao pia hawajapitia kujichua lakini hawana nguvu za kiume, namaanisha kwamba hiyo imetokana na lifestyle. Unakula nini, unakunywa nini. Kinachokwenda kuathirika ni ile misuli ya pembeni ambayo ni mingi sana kwenye uume wako, ambao kazi yake kubwa ni kupokea damu. Sasa unapokula chakula ambacho sio sahihi kwenye maisha yako ya kawaida, unakula wanga mwingi, ile misuli huwa inajaa uchafu. Maana damu ikitaka kuingia inakosa nafasi, nafasi inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo damu inashindwa.